So you guys, hello, mambo vipi? So karibu katika channel yangu kama kawaida, kama ndo mara yako ya kwanza, make sure subscribe it. Na leo ninachukua tunaenda kutembelea wanahitaji makumbusho, ni kama vile makumbusho. So you guys, you need to come with me. And outside here is so loud, you can see it's a little bit crazy. My voice will be not perfect, but I hope you can hear me good. I try my best to speak very, very loud. Then you can see how it's going. By the way, it's cold, very, very cold out here, and it's a little bit rainy. It's raining. It's Dutch. In English I say kuna, kwa Kiswahili wanasema kuna mvua kidogo. So guys, what I want to say that come with me. I hope you will enjoy today's outside vlog, and it's very cold out here. Okay guys, hope you. Bye bye. Na tutaenda katika sehemu anaita Theater Schilling. So you people, you want to come with me? Yeah, look at here. Wow, so good. Guys, look how beautiful. Unaweza kuona hapo. Ah, so beautiful. So this is Hamburg. I think it's beautiful. Okay. Look at this view here. Wow. I feel very sorry for the weather, but yeah, what can I do? Oh, baridi. Yeah. So this is Hamburg, so beautiful. Bye. So people, I'm so excited. As you can see here, look how this view is so good. So you don't need to worry about my wig because no, kawaida waga sivai, navaa napenda, but kama nikivaga huwaga niko napata kichwa kuuma kwa sababu kuna ile gundi ambayo natumia ya wig. Ngoja niende haraka, mume wangu anaenda fast, very fast, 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 so I'm a little bit late. So nikiweka ile gundi nakuwa napata kichwa kuuma. Kwa sijui kama mtu unaweza kuvaa wigi kama hizi alafu usiweke ile gundi ya kufanya hivi si and alafu uweke nini na nini. So mimi binafsi nakuwaga niko na tatizo la kuuma kichwa, ni bora kama weaving, but wigi ni kidogo shida. So never mind, my wig is all crazy. Ukiplus na hii kitu hapa kwa wigi inakuwa liko crazy. So but people, let's get inside on this theater and we will see how it will be. Guys, now we are inside. Tumeshafika ndani na sasa hivi tunajiandaa kwenda kuangalia hivyo vitu vyao, na nimependa hii design hapa, sijui unaweza kuona. You can see here, it's just amazing.
Jetzt ist that. Ja. Ah, it's too much that.
So we are here. Guys. Hapa ni Switzerland. I can show you a little bit of this.
You will be very fast in America. 10 seconds and then you will be
Is there. So unajua nini kilichotokea? Nilikuwa naambia kwamba tunakuja kutembea katika makumbusho, lakini sasa hii ni sehemu ambayo ni ya kuonyesha nchi mbalimbali au sehemu mbalimbali, lakini wametengeneza kwa, unajua artist wametengeneza na mikono, kwa watu wanakuja wanaangalia. Kwa mfano Switzerland, kama hujui unaweza ukaijua hapa kuanzia jinsi ilivyo, vitu gani vilivyo. So guys, this was a big thing. So it's not like makumbusho kama vile vitu vya zamani sana, no. Ni arts ambayo mtu anakuja anaangalia, na nimeona vitu vingi, na pia